Hello, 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 how are you doing? Welcome to the show. Hii ni The Trending ya DSJ TV. Kama kama mwanaosana on duty, Brian 16. Bwana, this is June and of course tunaenda kukusukumizia zile mbisha zote za kiburudani. Inakuwa sio kama vile ambavyo imepita miezi mingine. Sasa hivi tunakuja kivingine kabisa, tunakuja very hot. Cha kufanya ni kustay tuned, lakini pia tufollow pale kwenye IG page yetu tunatumia kama DSJ_media, lakini pia ukija YouTube pale tunatumia kama DSJ TV. Subscribe, lakini bila kusahau alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata zile update zote za kiburudani kutokea hapa. Lakini pia mwanaosana natumia kama Brian 16, yani Brian CXTTN, inakuwa unyama sana. Ushindi ni mwingi.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
Yes, on table niko na story namba 1 ambayo inamuhusu Rayvanny ama Chui. Bwana Rayvanny hivi karibuni ameweza kuachia chupa ama video ya ngoma yake I Miss You, ngoma ambayo amemshirikisha mwanadada Zuchu, wote wakitokea pale WCB. Inakumbuka kwamba Januari mwaka huu ndio audio ya ngoma hii iliweza kutoka. Sasa story ambayo ipo kwenye hii video ni kwamba Rayvanny pamoja na director wake Ivan waliweza kuweka wazi juu ya gharama ambazo zimetumika kwenye hiyo video, na wote wakisema kwamba ni takribani milioni 80 imetumika kuweza kutengenezea ile video. Lakini hivi karibuni kwenye moja kati ya interview ambazo amefanyiwa director mkubwa kabisa nchini Tanzania, namzungumzia Jowzey, ameweza kupinga na kusema kwamba no, kwa jicho lake kama director anaona kabisa hizo milioni 80 pale ni uongo, yani kwamba hazijatumia hiyo gharama. Bwana, ukicheki kwenye ile video kuna vitu vingi ambavyo vinawafanya watu waweze kuamini kwamba yes, milioni 80 inaweza ikawa imetokea. Vitu kama kuchoma nyumba, kuna scene ambayo inaonekana pale nyumba inachomwa, lakini pia kutumia helikopta, mwanadada Zuchu alionekana yuko juu ya helikopta pale, kitu ambacho kinaonekana ni gharama sana kukodi kwanza helikopta yenyewe, lakini pia kushuti wakiwa juu, au sio bwana? Lakini kuna shots kadhaa ambazo zinaonyesha Zuchu pamoja na Rayvanny hapo kwenye station ya reli, I mean ya train, yes. Lakini hiyo pia haitoshi, kuna shot ambayo inaonekana Vanny Boy akiwa amelala kwenye reli. Hiyo pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo gharama imeweza kutumika, lakini Jowzey amepinga na kusema hapana, haiwezekani kuwa imetumia gharama hiyo ambayo wao wamesema. Cha kufanya mimi na wewe sisi hatujui yupi ni mkweli, yupi ipo sahihi. Cha kufanya ni kwenda pale kuicheck ile video yao ili kuweza kujua ni kweli gharama imetumika hiyo ambayo amesema, ama tumfuate nani ambaye anasema ukweli zaidi kuhusiana na gharama ambazo zimetumika kwenye hii video. Kama unavyojua hivi sasa imefikisha takribani viewers zaidi ya milioni 2, yani imetazamwa na watu zaidi ya milioni 2. Sasa katika milioni 2 mimi na wewe twende tukaongezeke pale tuweze kujua yupi ambaye yupo sahihi kwenye upande wa gharama. Na ukishaiangalia sasa, join pale kwenye IG page yetu tunatumia kama DSJ_media, drop comment pale tuambie bwana, kweli bwana gharama zilikuwa sahihi au sio sahihi. Lakini pia kwenye YouTube pia unaweza kwa comment ukatuambia bwana, gharama sio sahihi ama gharama ni sahihi. Yeah. Another top on trending, niko na story ambayo inamuhusu Harmonize, A-list artist wa nchini Tanzania, msanii wa Bongo Flava. Bwana, kama unavyojua hivi karibuni Harmonize kulikuwa na mbishi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea, ikiwemo kumwomba msamaha Kajala. Kama unavyojua aliachana naye, then baadaye baada ya kuachana naye akawa na mpenzi mwingine ambaye tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Brianna, mwanadada ambaye alikuwa anatokea huko nje ya nchi, au sio bwana? Sasa baada ya kuachana na Brianna, Harmonize alijirudi na kuona na kujutia, tunasema yes, aliweza kujutia na kusema kwamba still anampenda sana Kajala. Mambo mabango na nini aliweza kutokea pakati na kuonesha kiasi gani kwamba alikuwa anahitaji kusamehewa. Lakini good enough ni kwamba hivi karibuni Harmonize ameweza kusamehewa, tunasema kwa sababu tunaona video zinatembea, picha zinatembea kuonesha kwamba wawili hawa wako karibu sasa hivi, yani maana wamesharudiana, au sio bwana? Lakini haitoshi, Harmonize aliwahi kuposti kwenye Insta story yake na kusema hivi sasa Kajala anamwachia kila kitu kwenye management na yeye atakuwa ni msanii tu ambaye atashughulika na swala zima la kuimba tu. Lakini good enough pia kwenye hii story, Choppa ambaye ndiyo meneja wa Harmonize hivi karibuni ameweza kuposti kwenye Instagram page yake na kuonesha kumkaribisha Kajala kuwa CEO mpya na meneja ndani ya Konde Gang. Wewe unafikiri Kajala anaweza kuiongoza management ya Konde Gang au ni nini ambacho kimemfanya aweze kumpatia hiyo nafasi? Je, ni mapenzi au ni kikazi zaidi? Tusubiri na kuona.
Yes, naendelea kukusisitiza tufollow pale kwenye IG page tunatumia kama DSJ_media, lakini pia YouTube tunatumia kama DSJ TV. Subscribe pale bila kusahau alama ya kengele mbele, ukigusa inakuwa makini sana kwa sababu unakuwa wa kwanza kuweza kupata update zote kutoka hapa DSJ TV. Kwenye story za ndani nimemaliza, au sio bwana? Nao nakupeleka kwenye story za nje. Bwana, tuna story inayomuhusu Michael B Jordan, mmoja kati ya waigizaji ama actor kwenye lugha yetu ile ya wenzetu kwa usio tunatumia kama actor, ambaye anafanya vizuri sana, anatokea pale nchini Marekani. Unakumbuka movie kama Black Panther, lakini pia movie kama Fantastic Four, bila kusahau movie ya Creed, Creed 2 na Creed 3, pia movie ambayo ameshirikiana na Sylvester Stallone ama Rambo, au sio bwana? Sasa 2020 bwana, Creed ama Michael B Jordan alionekana kuwa na mpenzi ama kuwa na mwanamke ambaye ni mwanamitindo, tunamzungumzia Lori Harvey. Huyu ni mwanamitindo ambaye ni mpenzi wake ama alikuwa mpenzi wake, kwa sababu hivi tunavyozungumza hivi sasa Michael B Jordan pamoja na Lori Harvey wameweza kuachana. Inakumbuka kwamba tofauti ya umri ya hawa wawili ni takriban miaka 10. Michael B Jordan akiwa na umri wa miaka 35, lakini pia Lori Harvey akiwa na umri wa miaka 25. Hivi sasa unapozungumza hapa ni kwamba Michael B Jordan pamoja na Lori Harvey hawako tena kwenye mahusiano ya mapenzi kwa sababu wameweza kutengana na wameachana ikiwa bado wanapendana. Inaonekana sababu kubwa ni umri ambao uko kati yao. Miaka 10 ni miaka mingi sana ukizingatia kwamba Lori Harvey ni mwanamitindo lakini pia bado ni kijana mdogo. Ukimwangalia Michael B Jordan anahitaji mwenza ambaye anaweza kutulia naye kwa miaka mingi zaidi wakiwa wote kwa pamoja, lakini imeonekana kuwa kuna kipingamizi ama kuwa na kizuizi cha wao kuweza kuendana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Bwana, big time sana kwa wewe ambaye umetupa green light ya kuweza kukusukumizia zile mbisho zote za kiburudani kutoka hapa DSJ TV. Bwana, tunatumia kama DSJ_media pale kwenye Instagram, lakini pia YouTube tunatumia kama DSJ TV. Zipo sehemu nyingi sana ambazo zinaweza zikakupa burudani, lakini burudani yenye elimu ndani yake inapatikana hapa DSJ TV. Mwanao sana hapa Brian 16, unaweza kuniita icon pia, na kwa ushindi ni mwingi. Behind the camera nilikuwa na mwanangu DMD ama director D Cash. Mfollow pale kwenye Instagram page yake, anatumia kama hivyo, au sio bwana? Lakini pia mwanao sana hapa anatumia Brian CXTEEN pale Instagram. Until the next time.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.